Namulika mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba na Dodoma Jiji jana katika dimba la Uhuru, ambapo klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba ilipata ushindi wa mabao 2-0. Lakini kuna taarifa EPL leo Jumatatu, Crystal Palace wanakuwa wenyeji wa Arsenal majira ya saa 4 kamili za usiku. Hii ni taarifa iko hapa ukurasa wa mbele. Kipa aiponza Azam FC, Kaneema FC 2 Azam 1, wawakilishi hao wa nchi katika kombe la shirikisho Afrika. Ukurasa wa 3 na taarifa hiyo kinagobaga. Yaani Azam kipa wao naye mtihani ule.
Yaani golikipa Azam bana jana katoa goli la zawadi kabisa lile.
Kabisa hautegemei kuona kipa wa hadhi yake akifanya hivyo katika michuano mikubwa kama ile.
Hata hadhi ya daraja la kwanza kwa sasa ni ngumu sana. Maana ile sio bahati mbaya. Unajua kuna ile bahati mbaya, ile sio bahati mbaya kabisa.
Ndio. Ni zawadi.
Haya ni zawadi.
Kwa hiyo ni kipa namba moja,
Sasa Azam unajua nayo aweleke namba 1 nani? Namba 2 nani?
yaani haijulikani au?
Kwenye mashindano alicheza bwana mmoja anaitwa Foba.
Foba.
Kwenye mashindano, kwenye zile michezo ile ya ngao ya hisani, ngao ya jamii,
Nga mchezo mmoja ule wa Yanga alicheza Foba.
Alicheza Foba.
Wa pili alicheza Idris.
Akacheza Idris, na ambaye huwa tulikuwa tunaamini Idrisu ndiye ambaye atakuwa golikipa namba 1
Namba 1.
Namba moja.
baada ya Ahmada kuonekana kwamba hamna kitu.
Hamna kitu.
Umeona? Sababu Ahmada alikuwa golikipa namba 1. Baada ya kuonekana afungwa hata kizembe, wakamleta Idrisu.
Idris.
Idrisu tukaamini kwamba ndio golikipa namba 1. Lakini huku na kule tukiamini Idrisu sasa anakwenda kuanza alipoishia msimu uliopita, tumekutana na Foba.
Naona Foba.
Makosa mengi mechi ya pili akabadilishwa. Si ndio?
Akabadilisha.
Kwa hiyo bado ni kama vile Azam inajitafuta katika eneo la goalkeeping.
Goalkeeping wanajitafuta kwenye mashindano.
Na ndio maana goli la jana ni la zawadi. Ni la zawadi. Yaani utegemee kuona uzembe.
Tegemei kuona.
Sio mimi sisemi hilo ni bahati mbaya. Uzembe kama ule katika mashindano napelekea Azam inapigwa goli.